خلقنا من المرض، خلقنا من نسألك يا الله، يا الله، نسألك يا الله، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا كريم، يا مقيم، يا عظيم، يا قدير، يا عليم، يا حليم، يا حكيم، يا الله، يا الله ارحمنا، يا الله اسمعنا، خلقنا من المرض، خلقنا من الحسد، نسألك يا حنان، يا منان، يا ديان، يا برهان، يا سلطان، يا رضوان، يا غفران، يا سبحان، يا مستعان، يا ذا المن والبيان، يا الله، يا الله ارحمنا، يا الله اسمعنا، خلقنا من المرض، خلقنا من نسألك يا حنان، يا مانع، يا دافع، يا رافع، يا صانع، يا قانع، يا جامع، يا شافع، يا واسع، يا موسع، يا موسع، يا الله، يا الله ارحمنا، اسمعنا، خلقنا من المرض، خلقنا من الحسد، يا الله ارحمنا، اسمعنا، خلقنا من المرض.
من الحسد.
Allah atupalie dua yetu, atupe amani katika nchi yetu, amjalie mama yetu kipenzi mitano tena, amlinde na maadui zake wa binadamu na kijini, ampe utulivu yeye na familia yake na viongozi wanaomsaidia.
Amin. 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 Amin.
Walhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meza kuu ikiwemo mwenyekiti, makamu, itifaki imezingatiwa. Sitaongea mengi na mengi yamezungumzwa, lakini la kwanza ni mshikamano. Aya mbalimbali zinatutaka tuwe kitu kimoja, hivyo sauti yangu hii iwafikie walimu wote wanaofundisha somo la Islamic ambao wengi ni maimamu, kwamba wadumishe mashikamano. Na mimi naahidi kuanzia leo hii, Mwalimu Kilasa na viongozi wenzako wa jumuiya hii, nitakuwa na nyinyi bega kwa bega.
Takbir! Allahu Akbar!
Naomba nipe mkono kama kumhakikishia mbele ya umma kwamba mimi nitakuwa ni mlezi wa jumuiya hii.
Takbir!
Takbir, takbir! Kwa hivyo niwaombe, barakallah, niwaombe walimu wote, walimu wote, niwaombe walimu wote ambao wanasikia na kuona video hii au clip hii, wawaunge mkono Mwalimu Shabani na timu yake walioko Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Singida, Tanga, Shinyanga, Tabora na mkoa wote, kwa sababu malengo yao ni mazuri, na yote mwenye kufanya jambo zuri anatakiwa aungwe, na wameanzisha jambo zuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeyote mwenye kuanzisha jambo zuri basi atapata malipo hapa mpaka yaumul Kiyama. Wameanzisha jambo zuri walimu wetu. Mimi mwenyewe binafsi Mwalimu Kilasa namjua vizuri, ni mwalimu wa somo la Kiislamu na somo la Kiarabu.
Na zaidi ya miaka 30 nafundisha masomo hayo mawili. Kwa hivyo nilitakiwa pia niwepo kwenye umoja huu, kwenye jumuiya hii, lakini jana wameniomba niwe mlezi na leo nathibitisha mbele ya umma kwamba mimi nitakuwa ni mlezi wa jumuiya hii. Takbir, takbir! Naomba viongozi wote wanyanyue mikono juu, yaani kwamba tuko pamoja.
Tunakubali, tunakubali.
Takbir, takbir, takbir! Shukran, asante sana. Na popote mimi nitakapokuwepo, hawa nitakuwa nao popote. Niwaahidi maimamu ambao ni walimu wasihuzunike, wasisikitike kwa yale ambayo yanawapata, hata yale ambayo mimi yamenipata, tutakuwa kitu kimoja. Popote mimi nitakuwa na nyinyi, nikiwa ndani ya uongozi na nje ya uongozi, kama alivyotamka marehemu Seif Sheikh Hamadi alipokuwa kiongozi, akamwambia wananchi wa Pemba, mimi nitakuwa niko na nyinyi wakati niko ndani ya serikali na nikiwa nje ya, mimi niko na nyinyi maimamu, niko na nyinyi na walimu wa madrasa popote nitakapokuwepo, inshallah. Naomba tukae na tuwe watulivu, tuwe na subra. Mkidharaulika, mkitukanwa, mkijiliwa, nyinyi mseme wallahu almusta'an, wallahu musta'an. Msiye walimu wa madrasa watakiwa na tabia nzuri. Walimu ambao wa shule Islami wawe na tabia nzuri, wawe na kauli nzuri, wawe na busara, wawe na hekima. Sisi tukiwa na hekima na busara na maimamu kwa hali hiyo hiyo na Waislamu wote kwa hali hiyo hiyo, nchi itakuwa na amani. Sawa sawa. Pia nitoe wito wa pili, miezi miwili hii kabla ya uchaguzi, wilaya zote za Tanzania, maimamu na walimu wa madrasa, kila wilaya wahakikishe wanafanya tukio kama hili lililofanyika katika wilaya hii. Ni waombe kila wilaya, kila wilaya katika wilaya zote za Tanzania bara na Zanzibar wafanye tukio kama hili la kuiombea nchi yetu amani na uchaguzi ufanyike kwa amani. Yoyote aliyeazimia, yoyote aliyekusudia kuleta vurugu, basi Mwenyezi Mungu azuie shari hiyo, amdhalilishe na amfedheheshe, lakini nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani. Lakini natumia fursa hii kumwombea dua mama yetu kipenzi. Ametufanyia mengi ambayo tukisema tuanze kuyahesabu hatutaweza kuyamaliza, na inasema kwamba mfanyie wema yule anayekufanyia wema. Kwa hivyo sisi hatuna malipo ya kumlipa rais wetu, mama yetu, malipo yake hamna zaidi ya kumwombea dua, na tumwombee kwamba Mwenyezi Mungu amjalie, amwafikishe miaka 5 inayokuja apate tena urais, kwa sababu Allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye Mwenyezi Mungu tu mfalme wa falme.
Takbir.
Allahu akbar.
Tayyib, tayyib, tayyib.
Kwa hivyo mimi nimefurahishwa sana sana. Jana nilikuwa na baadhi ya viongozi wenzangu maimamu wamenitembelea, wamenipigia simu ile Bwana Ulumu kwake, Bwana Ulumu haipo. Wakati anampigia simu na timu yake, basi nikaniweka loudspeaker na ikawa nimeongea na mwenyekiti, nimeongea na makamu, nimeongea na mweka hazina, nimeongea na Kiliwale, kwa Kiliwale katibu, yani viongozi na mratibu. Basi wale wakafarijika sana, na hata mke wangu alifarijika sana, hata kaka yangu alifarijika sana, akasema hawa nenda ukawaunge mkono.
Natarajia kuunga mkono, nafsi yangu itakuwa na amani. Mambo yote Uislamu unapenda amani, nafsi ina amani. Wewe unalala hali ya kuwa unajua leo nitatukana au situkana, nitadhalilishwa, sitadhalilishwi. Nitakapokosea mnikosoe kwa njia ya nini? Ya hikma, busara, wala tusisambaze kwenye mitandao. Ni kosa. Mwenyezi Mungu anasema la yuhibbu Allahu jahra bisu'i min alqawli bisu'i illa man dhulima. Ni kosa kudhihirisha ubaya wa mtu, ni kosa kusambaza ubaya wa mtu isipokuwa kwa mtu ambaye amedhulumiwa. Ukasema fulani ameiba, fulani amezini, fulani mchawi, kunasambaza kwa mujibu wa Qur'ani ni Uislamu. Lakini pia sallallahu alaihi wasallam amesema matatu ni haramu Muislamu kwa Muislamu zake, ikiwemo damu yake, mali yake, na la tatu nini? Heshima yake. Ni kosa kuvunjia heshima yake. Walimu madrasa, walimu wa Islami, maimamu, tuheshimiane na uhakikishe umelinda heshima ya mwenzio. Ni malizie kwa sababu nyinyi ni walimu na maimamu. Mabinti zetu wale ambao wasikia kutoka Kigamboni wamenifurahisha sana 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 sana, na wanatakiwa tuwapongeze wao na walimu wao. Watafanya mtihani wa form 4 Jumapili ya mwisho kabla ya Jumatatu, tuwafanyie dua pale Mbagala Rangi Tatu.
Takbir.
Kwa hivyo timu yote hii iwe pale msikiti wa Mbagala Rangi Tatu, maimamu wote wa wilaya hii wawe pale Mbagala Rangi Tatu, tuwape motisha watoto wetu wafanye vizuri.
طيب طيب.
Lakini Ijumaa ya mwisho kabla ya mtihani, Sheikh Lasa utapita shule mbalimbali wasalie Ijumaa msikiti wa BAKWATA ili tuwafanyie dua katika msikiti wa BAKWATA.